Sana katika Dunia Duara ikikuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kitaifa, kimataifa, bila kusahau habari za burudani na michezo. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe. Mimi naitwa Joel Mbume nitakayekusomea habari zote hizo. Tukianza na habari za kitaifa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA imetenga shilingi bilioni 7.3 kwa ajili ya kufungua barabara ya halmashauri ya wilaya ya Iramba mkoani Singida, ikiwa ni utekelezaji wa kauli mbiu ijulikanayo kama tunafungua barabara kufika kusikofikika. Akrim Kumbata ana taarifa zaidi.
Mwaka jana ulikuwa na bajeti,
Bilioni 860.
lakini hela uliyopata ni bilioni 668 ndio imekuja. Mwaka huu halmashauri ya wilaya ya Iramba ina bajeti ya bilioni 7 na milioni 300. Samia Suluhu Hassan oye! Oye. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Hakuna. Umeona ndugu zangu mambo ya Samia haya? Haya, tukague barabara. Mkandarasi yuko hapa.
Mheshimiwa Waziri, ni matarajio yetu kwamba kukamilika kwa mradi huu utasaidia sana kufungua mawasiliano na hivyo kurahisisha usafiri katika shughuli za kiuchumi na kijamii kati ya vijiji sita vya Nselembwe vyenye jumla ya wakazi 14,933.
Nimeona fedha ambayo tumeleta kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kutoka Shelui Tintigulu, lakini tunahitaji kufanya zaidi. Kwa kweli inabidi tujenge na hili daraja. Kwa hiyo tuahidi kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita, kwenye bajeti inayokuja ya 22/23 tutatenga fedha ili tuweze kujenga hili daraja. Sasa wananchi waweze kupita vizuri. Bahati nzuri anayetafuta fedha ni mbunge wa Iramba. Namuita pacha wangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo sisi pia kama ofisi ya Rais TAMISEMI, wakati yeye anahangaika kututafutia fedha, kwa kweli tuna wajibu pia wa kusaidia kutatua changamoto za maendeleo katika eneo lao. Kwa hiyo niwaelekeze TARURA mkoa kwa maybe watu wa miundombinu, kwa lazima tujenge daraja ili hizi fedha ambazo tumeziwekeza hapa ziweze kuwa na tija. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi.
Nashukuru waziri kutuletea barabara, maana tuna changamoto kubwa sana kwa njia ya barabara ya tope. Tunahangaika sana kubeba ujauzito. Na kujifungulia zahanati ndio kwa shida sana kwa kutembea kwa tope.
Asante sana Akrim Kumbata kwa taarifa hiyo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Gabriel Migire ameitaka mamlaka ya usafiri nchi kavu LATRA kuhakikisha wanasimamia maslahi ya madereva taksi wa mtandaoni pamoja na urasimishwaji wa madereva hao. Taarifa ya Shakira Mtambo inafafanua zaidi.
Katika mkutano uliowakutanisha mamlaka ya usafiri nchi kavu LATRA na wadau mbalimbali wa masuala ya taksi mtandao wakijadili bei za usafiri huo, swala ambalo limekuwa likilalamikiwa na madereva wengi wa taksi mtandao kuwa sio rafiki. Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Gabriel Migire amesema sheria na kanuni zilizowekwa na serikali zitatumika kupanga nauli hizo.
Tunataka twende pamoja. Tunataka kuweka mazingira ya kila mdau kufanya shughuli zake na kupata kile anachostahili kupata, lakini sio kwa jasho au sio kwa kutumia udhaifu wa mwananchi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia haki za pande zote, hata huyu mwananchi wa kawaida anayelipa nauli. Maana hapa madereva na wenye magari wamesema nauli ziko chini. Si habari njema sana kwa mwananchi wa kawaida, lakini kwa vile sisi tunataka kukaa kuweka mzani sawa, tunataka kuona hata hawa wenye magari wapate kile wanachostahili, au na hao madereva.
Ili waendelee kutoa hizo huduma, vinginevyo tutafunga haya maduka.
Licha ya kuwa taksi mtandao imetoa changamoto ya huduma ya usafiri, pia imetoa ajira kwa vijana wengi. Migire pia amewataka madereva hao kurasimishwa.
Lakini kuna moja la muhimu ambalo pengine ni vizuri nikalitamka na pengine halijajitokeza sana kwenye eneo hili la taksi, lakini kwenye magari makubwa limekuwa likijitokeza, swala la madereva kuwa rasmi. Madereva nao mnatakiwa muwe rasmi. Hiyo taaluma yenu sio ya mchezo mchezo, eh? Inatakiwa iheshimiwe, na ili taaluma iheshimiwe inatakiwa irasimishwe.
Naye mkurugenzi mkuu mamlaka ya usafiri nchi kavu LATRA amesema licha ya kuwepo kwa ushindani, lazima kuwepo kwa nauli rasmi kwa taksi mtandao.
Tunapokea maoni ya wadau mbalimbali ili tutengeneze nauli rasmi za teksi mtandao. Pamoja na ushindani uliopo, lakini kuna haja ya kuwa na guidance, nauli zinakuwa kiasi gani, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi sana kwamba tunaonewa, tunapewa kidogo, tunafanya nini. Sasa tumekubaliana kufuatana na kanuni inavyotuelekeza, tukutane, tupate maoni, tutengeneze kitu ambacho nauli sasa zitakazokuwa zinasomeka ziko based on what. Unaona, ndicho ambacho tutakifanya hapa. Sasa huu ni utaratibu umeelezwa kikanuni. Unakwenda mpaka kupokea maoni kama nilivyoeleza, siku 14 watakuja kuandika, wengine ambao hawajafika leo wataandika, alafu baadaye mamlaka ya udhibiti itakuja kutoa nauli kwa kuzingatia yale ambayo yametolewa kama maoni.
Baadhi ya madereva pia wamezungumzia kuongezeka kwa gharama za mafuta licha ya nauli kuwa chini, jambo linalopelekea kutopata faida katika biashara hiyo.
Mwitiko huu unaouona wa madereva wengi kuja hapa ni kutokana na mazingira ya hii biashara yalivyo sasa. Hali ni mbaya sana. Madereva hao unaoona wanalia kutokana na mafuta tu. Kwa mfano, sasa hivi ni 2510, lakini dereva huyu hajaangaliwa kwamba kuna hizi gharama ambazo zinaongezeka kila kukicha. Dereva huyu anaendelea kunyonywa na haya makampuni. Kwa wao haijawahi kutokea wamewahi kushusha price zao, yani zile asilimia wanazotukata sana sana zinazidi.
Tunakutana na changamoto kubwa sana. Mfano, mtu anaweza kukurequest huko Makumbusho pale, unampeleka Kinondoni Mkwajuni ndani ndani kule kabisa, alafu mwisho wa siku unakuta bei ni shilingi 3,000, na kwenye hiyo shilingi 3,000 kama ni Bolt labda wanachukua asilimia 25, ambayo kwa haraka haraka ni kama shilingi 750. Ina maana kwenye 3,000 wewe dereva unabaki na 2,250. Kwa sasa hivi tunavyoongea hapa, lita moja ya petroli ni shilingi 2,510. Nadhani kwa haraka haraka unaweza kuona ile hela uliopewa na abiria na Bolt wakishachukua chao, hata hela ya kununua lita moja hauna, bado hujachukua hela yako, bado hujaweka hela ya service, bado hela ya bosi. Kwa hiyo mazingira ya biashara yanakuwa magumu sana.
Naye mkurugenzi wa huduma za taksi mtandao kutoka Bolt, Remi Eseka, amesema mkutano huo utasaidia kupata bei ambazo zitakuwa nafuu kwa wateja pamoja na madereva hao.
Gharama kuongezeka za uendeshaji ni kitu ambacho kiko wazi kabisa, kwa sababu bei ya mafuta imeongezeka na ni kitu ambacho hata sisi waendesha mifumo tumeshazungumza sana na mamlaka husika, kwa sababu ukiangalia tokea mwaka jana mpaka mwaka huu imeongezeka karibia 30%. Sasa kutokana na sheria ilivyo, hatuwezi tukaamka kama ilivyokuwa zamani na kubadilisha tu bei. Kuna utaratibu ambao inabidi tupitie. Kwa hiyo mchakato ndio kidogo umechukua muda kidogo, lakini hatuna tatizo na kuongeza bei kwa sababu gharama kweli zimepanda. Lakini tunachotaka tu ni kwamba hata bei itakapoongezeka pia abiria pia wasiathiriwe, dereva asiathiriwe, wenye mfumo wasiathiriwe. Ndio kitu ambacho tunakiangalia. Kwa hiyo kuja kwenye kikao mkutano kama huu wa leo tunaona ni wa faida sana, kwa sababu tutazungumza matatizo yote, tutaweza kupatia ufumbuzi.
Mkutano huu ambao ni wa kwanza kufanyika ukiwakutanisha madereva, LATRA na wadau wengine wa taksi mtandao umelenga kupokea maoni yatakayotumika kupanga bei katika huduma hii ya taksi mtandao. Nikiripotia Mlimani TV, Mimi ni Shakira Mtambo.
Zaidi ya wasichana 8274 kutoka Tanzania bara na visiwani wamenufaika na mradi wa elimu kutoka UNESCO wa kuwawezesha wasichana walio katika balehe na wanawake vijana ambao umewasaidia kujikwamua kiuchumi na familia zao. Taarifa ya Levi Maira inafafanua zaidi.
Wasichana wamekuwa wahanga wakubwa kukatisha masomo kwa sababu ya mimba za utotoni, na huku wengine wakitelekezwa na watoto wachanga pasi na msaada. Shirika la Elimu Duniani UNESCO kwa kushirikiana na taasisi ya serikali limeratibu mradi maalumu kwa wasichana na wanawake katika wilaya tano za Tanzania bara na Zanzibar, ambapo wanufaika 8274 wameguswa moja kwa moja na wengine zaidi ya milioni 12 wakiwemo wanafunzi na wasio wanafunzi wamepata elimu na elimu ya afya.
Umefanyika kwa muda wa miaka 5 kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Umefanyika katika mikoa minne: Mwanza katika halmashauri ya Sengerema, Kigoma katika halmashauri ya Kasulu, Arusha katika halmashauri ya Ngorongoro na kwa upande wa Zanzibar tulikuwa mkoani Pemba. Mradi huu unahusika na kuwawezesha wasichana walio katika umri balehe na wamama wadogo ambao waliacha masomo kwa sababu mbalimbali. Kwa sababu wakati tunaanzisha mradi tuliangalia ni changamoto gani hasa zinawakuta wasichana na wamama ambao wameacha masomo. Moja ya changamoto hiyo ya kwanza ilikuwa ni kupata taarifa mbalimbali kama taarifa za afya ya uzazi. Kwa hivyo mojawapo ya kazi ulizofanya ni kuelimisha jamii mashuleni na katika jamii kuhusu elimu ya afya ya uzazi. Changamoto nyingine ni upatikanaji wa elimu. Kwa mfano, mtu anakuwa ameshaacha masomo lakini hajui aanzie wapi ili aweze kuinuka kimaisha. Kwa hivyo tuliwaelekeza kwamba unaweza ukafanya kazi tofauti kama ulishindwa kufikia malengo yako na bado ukafanikiwa.
Aidha, Bwana Mohamed Nassor ambaye ni afisa mdhamini Wizara ya Elimu amesema serikali ina mpango wa kuongeza madarasa sio rasmi kwa vijana wengi ambao wamepitwa na muda wa kupata elimu rasmi au waliokatisha masomo njiani.
Hili tatizo lipo hata kisiwani Pemba na Unguja pia tatizo lipo. Kwa sasa tuna programu maalum kama Wizara ya Elimu Zanzibar ya kuwarejesha madarasani wanafunzi au vijana zaidi ya 35,000. Ni programu maalum, na kama Wizara ya Elimu tumejipanga hili kulifanya ndani ya miaka 3. Kimsingi ukitazama chanzo cha tatizo hili unaweza kuona ni hizo changamoto za kijamii, baadhi ya wasichana wetu kupata changamoto za ujauzito, lakini kuna suala la umaskini na mwamko duni kwa baadhi ya familia, lakini pia kuna suala la peer groups, changamoto ya peer groups, wanafunzi kushawishiana katika mambo ya ucheza, utoto, hatimaye wakaacha shule. Kwa hivyo tatizo lipo kule Zanzibar. Sasa swala hapa, je, kama Wizara ya Elimu kwa niaba ya serikali tunaliaddress vipi swala hili? Sisi kwanza katika mfumo wenyewe wa Wizara ya Elimu Zanzibar, ile kama nilivyosema ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwa hivyo tumejenga tunaita vocational training centers, vituo vya mafunzo ya amali au vituo vya mafunzo ya amali. Sasa hivi tunaita vyuo. Kwa kule Pemba tumejenga vituo viwili kwa sasa.
Kwa upande mwingine, wanufaika wa mradi huo wameeleza faida walizozipata baada ya elimu hiyo.
Ambacho nimenufaika nacho cha kwanza, mimi nilikuwa ni mama wa nyumbani, ninategemea mwanaume atafute ndo nipate kula na matumizi mengine ya binadamu. Lakini baada ya shirika UNESCO kuja linatafuta wasichana na wasiojua kusoma na kuandika, nikawa nimejiunga na masomo, tukafundishwa ujasiriamali. Baada ya hapo tukafundishwa utengenezaji wa bidhaa, mfano ungalishe, sabuni na dawa za chooni.
Naitwa Natalia Elikana Lanana, natokea wilaya ya Ngorongoro. Mimi ni mnufaika wa programu hii ya UNESCO. Nimenufaika na programu hii. Nimeweza kujua kutengeneza vitu baadhi kama sabuni, mafuta ya kujipaka, sabuni ya kuoshea nywele, unga lishe.
Changamoto ya wasichana kukatisha masomo njiani bado imekuwa ikikithiri katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini, licha ya serikali kutangaza kuruhusu wanafunzi watakaokatisha masomo kurejea masomoni. Levi Maira, Mlimani TV.
Asante sana Levi Maira kwa taarifa hiyo, na tunapata wasaa wa kupata mapumziko. Hivi punde tutarejea kwa ajili ya habari za michezo na burudani.
Camera, lights, mic, stand by and action.
Iwe redio au TV, piga tizi, piga tizi. Ongeza tena. Yes, practice makes perfect. Perfect. Tia ubunifu kwa sana. Umeiva eh? Unaweza kuwashinda.
Ukorofi huo.
Daruso SJMC wana jambo kubwa kwa ajili yako. Itafahamika Januari.
Itafahamika Januari.
Guess what? Stay tuned.
Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi kupitia Dunia Duara ya Mlimani TV, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na bado uko nami Joel Mbumi. Katika habari za michezo na burudani, wanamuziki wa kongwe wa muziki wa dansi nchini Tanzania wameungana kwa pamoja na kuandaa tamasha linalojulikana Usiku wa Rumba litakaofanyika tarehe 25 mwezi huu 12 mwaka 2021. Mwanahabari wetu Daudi Kashindie yeye ana taarifa zaidi.
Unazozisikia ni ala za muziki wa dansi zikicharazwa na wakongwe muziki huo uliotamba miaka 1970, 80, 90 na hata miaka 2000. Vicky Ngusa maarufu kama Babsea ni mmoja wa wakongwe muziki huo, anaeleza hali ya muziki wa dansi hapa nchini.
Muziki ni wakati inakwenda up and down, up and down, lakini muziki ni generation inakuwepo na itakuwepo. Especially muziki wa rumba upo kwa sababu UNESCO sasa imeshaitambua, ina maana ni dunia. Sio muziki tu, yani tuseme kitu chochote ambacho kina kwenda mbele za media, lazima kiwe advertise.
Parasi ni mmoja wa wakongwe muziki huo ambaye anasema utunzi wa kileo umetafunwa na biashara ya muziki, hivyo kupelekea nyimbo nyingi kukosa ujumbe kwa jamii.
Kwa wakati huu kweli muziki wa dansi upo, lakini hauna nani, hauna mchamsha kidogo, sababu unajua kizazi kipya wameingia na staili yao. Sasa watu wengi vijana nini wanaenda kule, halafu watu wa makamu hawana nafasi. Ndio tunataka kufanya hili tamasha ili watu wa makamu pia waje kustarehe, wafurahi, sababu enzi zao ndio tulikuwa tunapiga hizi nyimbo. Enzi zile kuanzia miaka ya 70 na mpaka huku mpaka 60, kuanzia 60 na kuja hivi. Kionjo cha mwaka 80 na 2 na 3 hivi. Tutasema tutagombana bure oh. Mutasema tutagombana bure. Mambo ya unyumba usingilie, wakelewana utabaki na aibu. Acha maneno katika nyumba ya watu mama, acha umbea katika nyumba ya watu mama. Wakelewana utabaki na aibu jamani, wakipatana utabaki na aibu.
Kwa sauti hii unaweza kusema ng'ombe azeeki maini. Kwa upande wake, Field Marshal Hamza Kalala anasema mziki wa dansi haupigwi vya kutosha katika vyombo vya habari, huku akitoa rai kwa Watanzania kuhudhuria katika tamasha hilo.
Lakini muziki wa dansi hauwezi kufa. Kwa sababu gani? Ndio chanzo cha kila kitu. Ndio ile unapoamka asubuhi, habari gani au habari ya asubuhi, ndio kama vile dansi. Hivi vingine vyote vitakuja na vitaondoka kama fashion, vitaondoka, lakini muziki wa dansi utabakia pale pale. Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo muziki wa dansi bado upo, sema tu kama ulivyosemea, kuna vitu kuingia kibiashara zaidi. Vijana wako kibiashara kweli, lakini biashara hiyo sio wote wamefanikiwa. Wengi wengi huwezi kujua undani wao.
Na hiki ni kionjo cha Hamza Kalala kuelekea tamasha hilo litakalofanyika Desemba 25 mwaka huu.
Useni ewe mudina wajawandeka kumi korongo salamu sana wa inyonga mpaka tutu waswaga miyombo toka lini ngozi ya kiti moto ikawambwa ngoma kama si miujiza ni nini? Yembele yembele yembele, kama si maajabu ni nini? Yembele yembele yembele.
Mimi ni Daudi Kashinde, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Daudi Kashinde kwa mkusanyiko wa habari za michezo na burudani, na taarifa hizo zinatufikisha tamati ya mkusanyiko wa habari mbalimbali katika Dunia Duara. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Dunia Duara kukufikia popote pale ulipo duniani, mimi naitwa Joel Mbumi. Panapo majaliwa basi tukutane kesho muda na wakati kama huu.